Na arena ya Dodoma pamoja na ya Dar es Salaam.
Ndio, ndio,
Ile ya Dodoma pana shaka kuwa na watu 15,000 kama sijakosea, na hii ya Dar es Salaam ni zaidi ya hapo.
ndio, ndio,
Mwanzoni tulikuwa na uwanja mkubwa pia ambao ulitarajiwa kujengwa pale Dodoma ambao ulikuwa unabeba takribani watu zaidi ya 95,000 mpaka 100,000.
ndio, ndio, ndio.
Lakini sasa hivi tunaona kama mjadala wake umepoa tena. Umefikia wapi?
Hamna mjadala uliopoa, tuko kazini brother. Na hilo umegusa eneo la miundombinu.
Ndio.
Tunapozungumzia mwaka mmoja huu, Mheshimiwa Rais amefanya mengi sana kwenye miundombinu.
Ndio.
Mengine nitayasema baadaye kwenye mada yangu, nitatoa mada pia baadaye, lakini kama unavyosema, tulikuta uwanja wa Dodoma kuna hatua zinakamilishwa ule mkubwa.
Ndio.
Mheshimiwa Rais akasema kamilisheni taratibu zote haraka.
Ndio.
Kwa hiyo hivi ninavyozungumza na wewe, kila kinachotakiwa kuhusu ujenzi wa uwanja kimekamilika, michoro, sijui gharama, mambo ya mazingira, kuangalia lile eneo kama lina matetemeko, kila unachokitaka kimekamilika, na akasema nileteeni. Mimi mwenyewe nilikuwepo Ikulu Dodoma, tumekwenda kumkabidhi mheshimiwa na gharama za ujenzi, amesema niachieni na watafutia hela sasa hivi, muda wowote tunaanza ujenzi. Kwa hiyo uwanja wa Dodoma ni kwamba ni siku tu utashangaa tenda imetangazwa, brother, kama una uwezo omba utujengee uwanja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiyo wala haijasimama au kuna changamoto yoyote. Ilikuwa ni kukamilisha zile taratibu za kiujenzi, zote zimekamilika.
TV3, your number one sports and lifestyle TV channel. Game on.